Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Karibu kwenye wakati mwingine wa kuweza kufahamu kile ambacho tumekuwa tukikusogezea kila siku kuhusu entertainment ya Tanzania na stori nyingi ambazo zinawahusu mastaa ambao kila siku tunao bwana kwenye maisha yetu ya mitandao ya kijamii. Ni siku nzuri sana ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kufika hapa na kukaa na dada yetu wa kuitwa Wastara ambaye siku kadhaa kuna mengi ambayo yametokea kwenye maisha yake ambayo yamefanya kamera ya Carrymastory tuweze kukaa naye bwana, tuweze kufahamu mawili matatu na tuweze kujua kwa kile ambacho kimetokea, hali yake inaendeleaje kwa sasa. Kwa jinsi ambavyo nimemuona na imani Mwenyezi Mungu ni mkubwa na anaendelea vizuri, tabasamu naliona linakuja na imani pia kuna mengi ambayo utakwenda kuyafahamu tutakapozungumza naye. Sister, kwanza asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Mwenyezi Mungu anasaidia. Vipi wewe?
Ah, namshukuru Mungu kama unavyoniona.
Yeah.
Kiweza kutembea, kuongea ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kuna mtu anatamani leo hii aweze hata kusema neno lakini hajaipata fursa hiyo. Kwa hiyo kwa mimi kupata hiyo fursa namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wiki moja nyuma na hisi kuna vitu vingi ambavyo vimetokea kwenye maisha yako ambavyo watu wengi wameshindwa kuelewa kwa undani sana ni kitu gani, lakini chapisho lako la Instagram ndo lilibeba hisia za watu wengi sana, matamanio ya kifo. Yaani kwamba umefika hatua unatamani kufa na ni hali ambayo umekuwa ukitamani mara kwa mara. Msukumo wa tamanio hilo ulikuwa nini? Maanake unapotamani kifo, maanake kuna kitu ambacho kinakusukuma au kuna maisha ambayo umeshayachoka ya kidunia. Yeah, kipi ambacho kilipelekea lile andiko?
Kwanza nimeumwa kama miaka 3 hivi. Yeah, inafika miaka 3. Nilikuwa naumwa sometime nazidiwa, napeleka hospitali, narudi naendelea na maisha mengine hivyo, yani ni kwamba ile afya yangu ilikuwa sio nzuri. Lakini hamna mtu ambaye alikuwa anajua kwa sababu nikionekana mbele ya macho za watu naonekana nikiwa kawaida.
Sawa. Yeah.
Ya, lakini mtu hajui usiku nalala au silali. Na sikufichi, mimi ni mtu ambaye wa kujikaza, sijui hata nakwambiaje. Najikaza mpaka mimi mwenyewe najiogopa. Najiogopa yani, kwa sababu kuna vitu vingine hata mtu kama ana ujasiri kiasi gani hawezi kuvipita. Hawezi kabisa kuvivuka. Lakini namshukuru Mungu pia amenipa moyo huo ambapo umenifanya nimevumilia vitu vingi, nimekuwa mvumilivu wa vitu vingi sana. Ya, mimi nilipofika 2020, nikumbuka 2020, 2021. Yaani niliugua ghafla tu. Nakumbuka siku hiyo nilianza kuanguka asubuhi na natakiwa kutoka kwenda kwenye ofisi ya Lamata.
Yeah.
Nilikuwa naenda kuchukua mkataba wa kufanya tamthilia yake hii ambayo inaendelea hii ya Jua Kali.
Yeah.
Nikaanguka nyumbani asubuhi. Wadogo zangu waliniokota. Baadaye, yani mauzauza fulani hivi nikawa nimeyaona, alafu baadaye nikapata fahamu vizuri. Nikaoga tukatoka. Tulipofika kule nikaongea na Lamata vizuri tu kabisa. Unaona? Baadaye nikaambia najisikia kama kizunguzungu muda ambao wa kutoka, ambao tumeshamalizana na yeye na nilisaini naye mkataba na akanipa advance ya ile kazi.
Yeah.
Nikatoka pale, nilivofika kwenye yani tuseme natoka uani kama hivi, kwenye mlango wa mwisho kutoka uani. Nikaanza kusikia kizunguzungu na kichefuchefu, yani kimenijia kama ghafla vile.
Yeah.
Basi nikatoka kwenye ule mlango wa mwisho nikazunguka kwa nyuma uani. Nilikuwa na mdada wangu wa kazi na mdogo wangu anayenifuatia na dereva wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikatapika sana nilipozunguka nyuma ile nyumba. Nikatapika afu nikawaambia wale niliokuwa nao, jamani, naomba mnipeleke hospitali, sielewi na nini.
Si vizuri.
Nikaenda, nakumbuka nilienda Maria Stopes, ilikuwa karibu, ofisi ilikuwa Bamaga na hiyo Maria Stopes iko pale pale, kwa hiyo haikuwa mbali sana. Tukaenda pale hospitali, nakumbuka walipima malaria, walipima damu, walipima sukari, walipima UTI. Wakaniambia una UTI kidogo lakini sio ya kukufanya hivi. Na una malaria 3. Una damu yani 10 inaelekea kwenye 9 damu yako.
Kwa hiyo jitahidi sana kwa swala zima la damu ikae sawa. Na nikapewa dawa za malaria nakumbuka, nikapewa dawa za UTI, nikaandikiwa dawa za damu na nikapewa zingine baadhi pale pale. Kwa hiyo nikakaa pale kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 10 na saa 2 jioni ndio tukatoka. Waliniwekea drip. Ndio tukatoka. Tulivyorudi nyumbani nimekaa kama saa 4. Kwanza ndugu zangu waliniuliza, mbona umebadilika rangi? Yaani mbona kama wa kijivu hivi?
Yeah.
Umenielewa?
Mm.
Nikasema sijisikii vizuri, nafikiri ndo kwa sababu hiyo. Basi kufika saa 4 usiku nikazidiwa tena. Nikaumwa sana. Nikawa natapika sana, lakini navumilia.
Yeah.
Nikafanyiwa sana maombi sana sana, nikasomewa sana dua.
Yeah.
Ilipofika asubuhi kama kwenye saa 4 nikawaambia watoto kwamba mimi siwezi tena kuvumilia.
Mm.
Nipelekeni hospitali, nipelekeni hospitali ile ile ambayo mimi natibiwa.
Yeah.
Basi nikapelekwa. Tulipofika pale hospitali, mimi ninavyoona mlango ule pale, niliruka kabla hata gari haijasimama vizuri.
Yeah.
Nikawa nakimbia, nakimbia ndani niko kwenye hospitali.
Mm.
Huku nasema nisaidieni nakufa, nisaidieni nakufa. Sasa ni kwamba hospitali nimezoeleka, ninajulikana. Kwa hiyo wakawa wananifuata wale manesi kwa nyuma, wakanikuta nimeshajitupa kitandani.
Mm.
Vipi Wastara? Yaani vile nilivyokuwa na hema na kizunguzungu kimepitiliza manake, kama naishiwa nguvu.
Mm.
Ikabidi wanichukue nipeleke kwenye emergency room, emergency. Kufika kule wakanivishavisha mashine, wananiuliza kwani unajisikiaje? Lakini hivyo wananiuliza unajisikiaje, naisikia ile unajisikiaje kwa mbali.
Yeah.
Naambia tunaumwa tu, sijui naumwa nini. Yaani basi nilisema neno hilo tu.
Mm. Pole sana.
Nikapoteza fahamu wiki 2, sikujua kinachoendelea. Lakini ndugu zangu wananiambia nilikuwa nafumbua macho, ila simjui mtu yoyote. Nilikuwa na uwezo wa kufumbua macho nikawatizama, alafu napoteza tena.
Mm.
Kwa hiyo mtu akiniambia hata kula mavi, nilikuwa naweza kula mavi. Yaani sielewi. Kiwekewa kijiko kula hiki nakula. Ukiniambia tema nitatema. Sielewi chochote kinachoendelea.
Yeah.
Basi baada kama ya wiki 2 nikapata fahamu. Sasa si unajua mtu kupata fahamu, yani kilitokea nini? Unauliza, yani ilikuwaje? Akasema bwana ulikuwa na malaria 1600. Kumbuka jana nilikuwa na malaria 3.
Tatu.
Na hiyo hospitali ninayosemea Maria Stopes ni hospitali kubwa. Na hiyo hospitali niliyoenda ni hospitali kubwa kwa sababu daktari wake ni daktari wa Muhimbili, ndio mmiliki wa hiyo hospitali. Na ninatibiwa hapo sana tu. Alafu na damu 3. Jana niliambiwa na damu 10 naelekea 9, yani kama vile 10 kasoro.
Tisa 10.
Umeelewa? Na damu 3, ulikuwa na damu 3. Na damu sasa hiyo damu 3, kila chupa ulikuwa unawekewa damu ulikuwa unaitoa. Na wakati huo unaongea mikono yangu meusi kama begi hilo. Yaani mkaa unajua ulivyo.
Mm. Mm.
Ndio mkono kutoka hapa mpaka hapa. Yote miwili meusi, meusi yani meusi mpaka sielewi yani ndio mimi au vipi.
Almost. Yeah.
Nimevimba sana ile mikono. Sasa wakaniambia kila tukikuwekea maji na mimi ni damu ulikuwa unavuta. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani nimeingia damu kidogo sana, chupa 1.5, wakati ilikuwa inatakiwa zaidi upate labda chupa 4 hivi, chupa 5.
Yeah.
Lakini chupa 1.5 baada ya kupata kufahamu sasa ndo naelezwa.
Mm.
Na nikijiangalia ni kweli, sababu nimeamka nimejikuta na ile kenyula kwenye kidole gumba.
Yeah.
Ndio sehemu ambazo zimebakia huko kwenye vidole ambazo sio nyeusi.
Mm.
Kwa hiyo nimepigwa hapa kwenye kidole gumba. Basi wakanieleza vile vile, nikaanza mazoezi ya kutembea sasa, sababu nilikuwa nikikanyaga ardhi hivi chini.
Mm.
Sijui ya roho.
Yeah. Umenielezea sana hapo sister. Mtu anayetutazama sasa hivi anaweza akasema sasa maradhi ni sehemu ya maisha yetu binadamu. Kweli kuumwa hivi Wastara amefikia sehemu ya kutamani kufariki.
Yeah.
Pengine mbali na maradhi kuna vitu ambavyo umevipitia ambavyo ukahisi kabisa kwamba hali yako ya maradhi na hizo situation zingine, bora niondoke tu bana hapa duniani. Yaani kuna vitu vingine pengine umevipitia hapo katikati.
Mimi nakumbuka 2018 nilienda India, lakini nilienda kwa msaada wa wananchi na serikali. Nakumbuka alikuwa Mheshimiwa Magufuli ndio rais marehemu. Yeye alijitolea pia kunichangia. Kwa hiyo kulikuwa na maneno mengi sana. Sawa? Na nilivyotoka kule sio kwamba nilikuwa nimemaliza tiba. Yaani narudi huku Tanzania kwa ajili ya kupunguza gharama. Umeona? Nimerudi huku Natakiwa mimi nitumie dawa, na dawa za kutumia miezi 6, na dawa za kutumia miezi 8, na dawa za kutumia mwaka mzima. Umeelewa? Tatizo nini? Nilikuwa na baadhi ya mishipa yangu kama ili corrupt, mishipa ya kutoka kwenye mikono kuja mpaka kichwani. Kwa hiyo inatakiwa irudi kawaida. Nilikuwa silali, nalala kwa siku lisaa hili moja. Yaani ndani ya masaa 24 nalala lisaa moja. Nimezidi sana mawili. Kwa hiyo nilikuwa sipati usingizi, watu wanalala, mimi niko macho. Unaona? Kwa hiyo imebidi kwanza nilitibu ile tatizo lirudi likae sawa. Pia na tatizo la mifupa. Mifupa yangu huwa inauma sana, alafu yani iko weak. Haina nguvu kama mifupa ya watu wengine. Yaani sijui nizungumzieje. Yaani mfupa kama kwa umri wangu ni kama mifupa ya mtu wa miaka 70. Hata ya 70 naona afadhali. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu najitahidi ile kufanya ifanye kazi kama watu wengine, lakini haina nguvu hizo. Yaani kwamba huwezi ukakaa muda mrefu bila kutumia dawa za mifupa. Yaani imekuwa kama ndo sehemu ya dawa, sehemu ya maisha yangu. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinaniumiza sasa baada ya kurudi ni kwamba tayari nimetoka kwenye ugonjwa, lakini ugonjwa huu nilioupata nilihitaji msaada. Kwa nini nilihitaji msaada? Nilihitaji msaada sababu huku nyuma nilipoteza. Umeona? Yaani nilipoteza biashara zangu kama za aina mbili kwenye filamu pia. Maana ilibidi paka wale ambao nilikuwa nauzia kazi wa tupelekane hadi mahakamani kwa ajili ya kunilipa. Kulikuwa kuna usumbufu sana kwenye kulipwa. Matokeo yake ilikuwa ni mtu ambaye ulipwe labda milioni 10 au milioni 5.5, nikawa napewa milioni mpaka ikafikia nalipwa 500,000 kwa mwezi.
Unapewa mbili.
Kwa hiyo ni kwamba wao peke yao walikata mtaji wangu. Tukarudi huku kwenye biashara ambazo wanazifanya kwenye mitandao, si mafuta, nguo, nini. Mimi biashara yangu sikuwa labda na duka hivi. Mimi nilikuwa nakusanya mzigo na safiri labda naenda mkoani na mzigo wangu wa kutosha. Kwa hiyo ikafika hatua katika kusafiri nikawa naingia sasa nchi za jirani. Bahati nzuri nikapata ya kuweka, yani duka ambayo ilikuwa ni Mozambiki. Sasa nimeacha mzigo kule wa biashara. Kwa hiyo mimi naenda kule naongeza tu vitu kidogo naenda navyo, lakini tayari kuna biashara inaendelea. Kwa bahati mbaya ukatokea ugomvi baina ya Watanzania na watu wa kule. Kwa hiyo ikawa Watanzania wanauliwa, biashara zao zinachomwa moto na yangu wakapita nayo. Kwa hiyo ilipofika naumwa mimi nilikuwa sina kitu. Umeona, naomba kusaidiwa ni kwa sababu sikuwa na kitu. Nimesharudi natakiwa ninunue dawa, sina kitu. Sawa? Ina maana mimi nilikave, nitafute mtaji na maisha mengine yaendelee. Lakini bado na dawa nataka kununua. Ushaelewa? Mimi najua tu process ya kununua dawa ni kulipia, dawa zinatoka India zinaletwa. Umeona? Kwa hiyo nikajikuta sasa nimeingia kwenye kuuza vitu. Yaani ni kitu ambacho cha kwangu mwenyewe, yani kilikuwa moyoni. Ushanielewa? Simwambii mtu, sijamshirikisha, yani hata baadhi ya ndugu zangu sijawashirikisha kwamba jamani mimi natakiwa nichukue dawa, niagize dawa nje, nahitaji pesa, sina pesa labda kwa sababu sasa hivi sina biashara ya kufanya. Lakini sikutaka kwa sababu matusi ambayo nilitukana yalikuwa yanazunguka kichwani kwangu, maneno ambayo yaliyosemwa. Unajua mimi nasema ukweli, wewe unasema uongo. Kuna watu watakufuata kwa uongo wako na kuna watu watanifuata kwa ukweli wangu. Ambao watanifuata kwenye wa ukweli wangu ni wale wenye kunipenda kihaki lillahi na ambao wenye imani na Mungu. Lakini ambao hawana imani, hawana mapenzi na mimi, wanachukulia simple tu, labda wananipenda kiushabiki. Lazima watakufuata wewe unaosema uongo. Kwa hiyo watakuwa wengi, ushanielewa? Pengine watakuwa nusu bin nusu. Hawa wangu nusu na wale wanaofuata uongo nusu. Kwa hiyo ina maana hata wale wataendelea kutuma message za ajabu ajabu, na watoto wangu wanasoma wote. Kwa hiyo wanaona vile vitu vinawaumiza, vinawakwaza, hawatamani tena kuona kile kitu. Kwa hiyo mimi nafanyaje ili kunusuru? Ndio pale nilipokuwa naanza kuuza kitu kimoja baada ya kingine, mpaka ikafikia hatua hadi kukopa benki. Ilifikia hatua hadi nataka kuuziwa nyumba yangu. Kwa hiyo ndani ya hii miaka mitatu nimepitia mtihani ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo nikajikuta nauza vitu vyangu vingi sana, alafu bahati mbaya huku nauza, huku naibiwa. Yaani vitu vile vile ninavyovitegemea. Nikiuza kamera kubwa, basi haichukui mwezi kamera inayofuata inaibiwa. Ushaelewa? Yaani nikisema yani hivyo, yani ninachokiuza aidha nitaibiwa kompyuta au nitaibiwa kamera. Umeelewa? Na vitu vingine vingine yani kama hivi labda kiwanja nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikafika hatua sasa unauza nini yani?
Leo unauza nguo sasa unazovaa.
Unauza nini? Nimeshawahi kuuza nguo. Nguo nimeuza za kwangu kabisa, za kwangu nakumbuka nimezibeba nilizipeleka mikoani, niliuza nguo zangu.
Ulizovaa.
Na hii yote ni kwa sababu niwe na pesa, maisha ya tiba, maisha ya familia yangu yasinishinde. Sababu tayari ni mtu mzima na nina kwangu, umeelewa? Na sina yani kitu cha kutegemea kwa sababu unajua wanasemaga kila mtu ukimwona kasimama usifikiri kama amesimama peke yake. Lazima kuna mtu, aidha adui yako au mtu wako, basi yule yule ndio atakufanya wewe usimame kwa ushauri au kwa msaada wa kitu chochote. Halikadhalika hata kwangu, ina maana kusimama kwangu mimi lazima niwe na msaada wa mtu, umenielewa? Lakini binafsi nilikuwa mimi kama mimi, yani watu wangu wa pili ni watoto wangu. Kwa hiyo sina mtu ambaye atakuja ataniambia bwana mimi na kuback up hapa, yani ili mradi ufike sehemu fulani. Na wapo baadhi ya watu nilikuwa na waface kweli, naongea nao, lakini hakuna respond yoyote. Umeona? Kwa hiyo nimeongea sana na watu mpaka kufika hatua ya kuuza vitu vyangu ni kwamba niliongea na watu kama walinukuu ile. Kuna ambao labda walinukuu au walisema ah, huyu hii kweli ana shida au yale yale yanayozungumzwa. Unaelewa? Sababu anioni mtu, naongea naye kwenye simu. Kwa hiyo ana hiari ya kuamini au kutokuamini.
Yaani kuna ambaye anatusikiliza alafu anaweza akahisi kwamba hayo yanayozungumzwa huwa ni yapi?
Ehe.
Yaani kwenye hii situation yake.
Okay. Okay, yani cha kwanza kabisa maneno yalianza nilivyosaidiwa na Mheshimiwa Magufuli. Kitu ambacho nanukuu kiliandikwa kwamba mimi siendi hospitali. Ninaenda Dubai kufanya starehe, naenda kununua nini? Kununua bidhaa za biashara, labda kwa sababu ile biashara ya mitandao, yani ni kama mtu ambaye nimepata mtaji, nimepata hela ya kuenjoy, kwa hiyo naenda kuenjoy, siendi hospitali. Kwa hiyo siumwi chochote, yani ni uongo, ni propaganda, sijui kitu gani. Wakasema wanatumia mguu wake kama silaha. Hivi ni kweli kwamba mimi nikae nikuoneshe mguu wangu kila wakati uone huo mguu unaosema wewe ni silaha jinsi unavyopitia mpaka unaona nasimama natembea? Siwezi kufanya hivyo kwa sababu yani nitakuwa najizalilisha, mwisho wa siku nazalilisha watu wangu. Unanielewa? Hata familia yangu itakuwa naizalilisha. Kwamba ili nisaidiwe nianze sasa nishuti mguu, bana naona mguu wangu uko hivi, uko hivi, uko hivi.
Na kwamba ili upate kuishi.
Lakini binafsi kuna wakati nilikuwa nafanya hivyo kwa wale watu ambao mimi nawaamini. Nawatumia video, umeona iko hivi na hivi na hivi. Unaumwa mtu unamtumia video uko kitandani, unaona yani ndio maisha yangu mimi. Umeona? Lakini respond hazikuwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo nikafika hatua kwamba nilicho nacho chochote nauza mpaka nibaki dakika ya mwisho. Ikiwa kama nitakufa nikiwa barabarani ni sawa, lakini nitajisaidia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo ikaenda hivyo, ilivyofika hii miezi mitatu kwanza nikapoteza tumaini kwa sababu ilikuja hali ya kuumwa pressure ambayo ilikuwa ipo kweli, lakini napata pressure tu nakaa kawaida. Sasa ikaja kwamba ile pressure ikija napoteza fahamu, nikirudi kuwa kawaida. Kwanza ninapopoteza fahamu natoka na mapovu kabisa, yani kama mtu anakata roho. Nikirudi kwenye ufahamu wangu wa kawaida, siwajui watu waliosimama mbele yangu. Simjui mtoto wangu, simjui ndugu yangu, sijui kama ni mfanyakazi wangu, siwajui wote. Yani nauliza wewe ni nani? Tena kaa kule. Sababu ukikaa karibu nikikushika, yani nakushika na kuminya, yani nakukaba kabisa. Kwa hiyo mtu anakaa kule mbali. Ndio namuuliza wewe nani? Mimi fulani, mimi mwanao mama, mimi mdogo wako fulani. Hivyo yani wanafahamu wenyewe ambao wameshashuhudia hicho kitu. Kwa hiyo yani hivyo hata watoto wangu, kama mtoto wangu mdogo wa kike ndo alikuwa anapata adhabu sana. Mara nyingi nikizimia yeye yuko pembeni. Kwa hiyo na nikizimia ile inakuwa kama mtu anakata roho na rukaruka hivi yani. Na hiyo kutoka na mapovu. Kwa hiyo yeye anakuja anakuwa amenishika wakati ule mpaka ule ufahamu unanijia bado amenishikilia. Kwa hiyo nikiona amenishikilia na kamata mkono na sukuma, nikiona atoi na ng'ata, nilikuwa namng'ata sana. Ushanielewa? Kwa kweli ile hali ilinikatisha tamaa. Da.
Kuna mtu anaweza akawa amesikia ulichokizungumza, lakini kutokana na hizi trending ambazo zilitokea hapa katikati, kuandika andiko lako lile, kuna mtu pia aliposti kwamba umeshafariki, umefariki, niona pia hiyo na mtu, kuna story ambazo zinazungumzwa pia kwamba inawezekana japo umempoteza mume wako miaka mingi, lakini inawezekana bado anakutesa moyoni, yani bado kuna kumbukumbu zinakutesa.
Yeah.
Hii ina ukweli pia?
Hapana. Mimi siwezi kumsahau mume wangu. Hata itokee nimeolewa na mtu ana mapenzi kiasi gani.
Kwa sababu mimi niliolewa binti mdogo sana. Kwa hiyo kwanza niliathirika kimahusiano. Unaelewa? Na kuja mpaka nakuja kukutana na marehemu Sajuki tayari najitambua, yani tayari na akili za kiutu uzima naelewa. Lakini staili ambayo nilotoka nayo nyuma ya maisha ya mahusiano na nilokutana nayo kwake vilikuwa ni vitu tofauti. Yani kama nilikuwa naishi ardhini, baada ya kuwa na yeye nikawa naishi mbinguni. Umeelewa? Kwa hiyo yale tu maisha niliyopitia kwake hayawezi kunifanya mimi nikamsahau. Lakini siwezi nikamsahau mpaka akili yangu ikaelekea kuelemea hadi kuumwa kila aina ya magonjwa wakati nina watoto ambao wanataka kusimama. Kwa hiyo unakuta kwamba mimi ni mama na mimi ni baba. Watoto wangu lazima wasome, lazima waishi. Kwa hiyo kuna vitu lazima mimi nivisahau au niviache vipite ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo na paka toka marehemu Sajuki amefariki mpaka sasa hivi ni miaka 11. Kwa hiyo ni muda mrefu, na ile kutokana na kwamba kuviacha viende ndio vimenifanya niishi mpaka leo. Ila toka nimepata ajali ya mguu na kupoteza mguu wangu, sikuwa na afya nzuri tena. Lakini hii miaka mitatu unayosema nilizidi kuwa dhaifu sana. Na hii miezi mitatu ambayo naiongelea ndiyo iliyonisababisha mimi niandike ule ujumbe niliouandika Instagram. Kwa sababu kulikuwa kuna vitu yani maumivu yanazidiana na matokeo yale ya magonjwa yanazidi kuwa mabaya kwenye taswira yangu kiasi kwamba najiona hapa, yani mimi hapa nilipo nishafeli kila kitu kwenye mwili wangu. Yani nimebakia na mdomo na macho tu ya kuona. Kwa mimi jinsi nilivyokuwa nasema, kwa sababu ule uwezo wa kwenda hospitali kujifanyia full check up na kila kitu sikuwa nao. Kwa hiyo nilikuwa nachukulia matatizo ambayo yalikuwepo mwanzo basi yamekuwa makubwa kwa sababu bado yanaendelea kuniuma. Umeshaelewa? Kwa hiyo nikafika hatua nikakata tamaa, na nakumbuka nikakata tamaa nilikuwa hospitali nimelazwa, lakini nilikuwa na hali sio nzuri kabisa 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 yani. Kwa hiyo sikuwa na tumaini kusema kweli. Sikuwa kabisa na tumaini kwamba nitaishi. Nasema mimi nishaumwa sana, Mungu kaniokoa sana. Na kaniokoa nyuma pazia, hamna mtu yoyote anajua. Ila sasa hivi naona ule wakati ambao natakiwa kukubali kwamba nakufa ndo huu. Ndio maana nikaandika ujumbe ambao ule ujumbe nilioandika ndio ujumbe ambao ulikuwa unatembea kwenye akili yangu mpaka yule jamaa alivyoposti ile posti yake kwamba amefariki sijui Tanga. Mimi kwangu nilikuwa naona sema kwa nini huyu mtu anavyo hapo? Yaani kwa nini singekufa kweli? Anasema uongo, kwa nini singekufa kweli? Kwa ile hali nilikuwa naisikia. Lakini pengine naweza kusema ile kitendo tu cha yule kuposti na mimi kuposti posti yangu imenisaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu pengine kulikuwa kuna vitu navihitaji na vikosa sivipati. Lakini baada ya ile kuna mtu anakuja anakupa maneno matatu tu. Sawa? Yale maneno matatu yakikuja, kama ulikuwa huwezi hata kutembea, unainuka kwanza unakaa kitako. Unanielewa vizuri? Ambayo pengine ningeendelea kunyamaza nisingeyapata, na pengine huko kufa ambapo mimi nilikuwa nakuwaza ungetokea kweli. Kwa sababu ilikuwa naumia mwenyewe na naumia wakati familia ipo, sio kwamba ina uwezo familia yangu ya kuweza kubeba matatizo yangu, sio kweli. Ni maisha ya kawaida tunaishi kama watu wengine. Kwa hiyo kuna wakati kweli naweza nikahitaji msaada wa watu wengine, msaada wa ushauri na msaada wa kifedha pia hivyo hivyo. Lakini kwa sababu nilishakataa kuongea, nilishakataa kumshirikisha mtu yoyote, chochote kile ambacho kinanipitia basi kiwe cha kwangu mwenyewe. Kwa hiyo kwanza vikanitesa vile kubeba majukumu ambayo sina, wakati huo sina uwezo nao. Ushanielewa? Ndio maana unakuta hata hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya kwa sababu siko kwenye diet nzuri ya kula, siko kwenye diet, sio kliniki ya hospitali kama hivyo mambo ya pressure, sio mambo ya mifupa, tumbo wangu nakumbuka ule mwaka nilopelekwa na Magufuli ulikuwa ni mwekundu sana, ambao huo ndo nilipewa dawa karibu za mwaka mzima. Lakini sikuzimaliza zile dawa kwa sababu ya nini? Ya pesa. Sikuweza kuzimaliza, sikumaliza mwaka. Kwa hiyo nilivyorudi sasa, nimerudi kwamba nikitia kitu chui mdomoni, hazipiti dakika 5. Tumbo linauma, yani si kama nilikuwa nimekaa kitako siwezi tena simama. Na kuwa naumia tumbo ajabu ya Mungu. Kwa hiyo kila ni kila hivyo. Na mpaka sasa hivi tunaongea na wewe. Yaani chakula nakisikilizia. Yaani ni kwamba hata kama nina ratiba na nina diet basi siwezi kuifuatisha. Kwa sababu nakwepa yale maumivu. Yaani haiwishi kwamba niwe naumwa sawa, niwe mtu fulani vina furaha, lakini ni kila furaha yote inapotea kwa sababu yale maumivu.
Umeelewa?
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.